Mahakama ya wilaya Babati hapa mkoani Manyara leo hii imetoa hukumu dhidi ya Ramadhani Iddi Kipusa, kijana mwenye umri wa miaka 19, kwa makosa mawili ya kubaka na kumlawiti binti mwenye umri wa miaka 19, tukio ambalo lilitokea tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2024 katika mji mdogo wa Magugu. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu Martin Masao katika mahakama hii ya wilaya Babati, ambapo mtuhumiwa ametakiwa kutumikia kifungo cha miaka 30 jela kwa kila kosa, ambapo atatumikia adhabu hiyo vyote kwa pamoja na kutakiwa kulipa fidia ya shilingi 500,000 kwa kila kosa alilolitenda mtuhumiwa huyo. Tumezungumza na mwendesha mashtaka wa serikali ambaye pia ametueleza mwenendo wa kesi hiyo, huku akiwatahadharisha jamii kujiepusha na vitendo vya kihalifu ikiwemo ukatili wa kijinsia.
Ninaitwa Chema Maswi, ni mkuu wa mashtaka mkoa wa Manyara. Kama ambavyo mmesikia leo mahakama ya wilaya ya Babati imetoa hukumu kuhusu kesi ambayo ilikuwa hapa mahakamani, ambayo ilikuwa inamhusu mshtakiwa alikuwa anaitwa Ramadhani Iddi Kipusa, ambaye alikuwa anashtakiwa mbele ya mahakama hii kwa makosa mawili, la kubaka na la kulawiti. Kimsingi ni kwamba mshtakiwa alikuwa anatuhumiwa kumbaka mtoto binti ambaye alikuwa na umri wa miaka 19. Ni binti huyo alikuwa kiziwi, hasikii lakini pia haongei. Kwa hiyo baada ya kupata hayo malalamiko na kupelekwa polisi, upelelezi ulifanyika na ulipokamilika, kesi hii ilifunguliwa mahakamani katika mahakama hii na ikasikilizwa, ambapo upande wa jamhuri tuliwasilisha mashahidi 19 pamoja na vielelezo, ambao mwisho wa siku ndio hatima yake imefikia leo, ambako mahakama imeona kwamba ushahidi ambao tumeuwasilisha ulikuwa madhubuti kuweza kuthibitisha mashtaka yote mawili ambayo yalikuwa ni ya kubaka, lakini pamoja pia la kuingiliwa kinyume na maumbile.
Afisa maendeleo ya jamii wilaya Babati naye akaeleza na kuwataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pamoja na maafisa wa serikali ili kubaini vitendo vyote vya kiuhalifu dhidi ya ukatili wa kijinsia kama ambavyo alivyoweza kutueleza baada ya hukumu hiyo kutolewa na hakimu Martin Masao katika mahakama hii ya wilaya ya Babati.
Ya binafsi niseme tu kwamba hukumu hii tumeipokea kwa mtazamo chanya kwa kuonyesha kwamba sheria imechukua mkondo wake kwa mtuhumiwa, na sisi tunasema hivyo kwa sababu vitendo hivi kwa kweli licha tu ya kushusha kuathiri utu wa wanaofanyiwa vitendo hivi, vinaathiri pia maendeleo ya jamii na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maisha mazuri. Sasa ukifikiria kama huyo binti mwenye ulemavu, kama ilivyoelezwa mahakamani pale kwamba ni bubu, hawezi kuongea na hasikii.
Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.